Yeye siyo dikteta. Yeye hamlazimishi mtu kumfuata. Yeye anapenda mwanadamu anayefanya maamuzi yake mwenyewe ili amfuate au asimfuate. Mungu anajieleza mahali hapa, yeye ameweka vitu. Naomba nirudie maandiko yanavyosema. Biblia inaeleza, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Hapa anasema ameweka mambo mawili. Cha kwanza anasema ameweka uzima, halafu ameweka mauti. Biblia inasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Kwa hiyo Mungu ameweka vyote viwili viwili, ameweka uzima na mauti, halafu ameweka baraka na laana. Halafu Biblia inaendelea kusema, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu anataka aonyeshe kwamba katika hivyo vyote alivyokuwekea, amesema ameweka mauti, lakini ameweka laana, lakini kuna baraka, lakini pia kuna uzima. Vitu hivi vyote viwili, yeye anasema chagua uzima ili uwe hai. Kumbe maamuzi yapo kwako wewe mwenyewe. Unayenifuatilia leo, maamuzi yapo kwako wewe mwenyewe. Wewe ndiye unayo maamuzi ya kuchagua uzima ili uwe hai. Wewe ndiye unayo maamuzi ya kuchagua baraka. Wewe ndiye unayo maamuzi ya kumchagua Mungu katika maisha yako. Uzima ndiyo Yesu mwenyewe, maana Biblia inamueleza yeye alipokuja duniani alikuja ili sisi tuwe na uzima. Halafu Biblia inasema tuwe nao tele. Kumbe uzima ni Yesu mwenyewe. Kumbe ukimchagua Yesu katika maisha yako umepata uzima. Sasa maamuzi yapo kwako mwenyewe. Maamuzi ya kumchagua Yesu unayo mwenyewe. Maamuzi ya kumkataa Yesu unayo mwenyewe. Maana anasema kama alivyoweka uzima, lakini ameweka laana. Kumbe usipomchagua Yesu, mbele yako kuna laana, mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna maumivu. Kwa nini unachagua maumivu? Maana yawezekana mwenzangu, wewe uko hapo ulishakuwa sugu na maumivu, yaani unamchagua shetani, unajua kabisa unaenda kuumia, halafu unamchagua shetani, anaendelea kukutesa, unaendelea kuvumilia hayo maisha, wakati unajua Yesu yupo. Chagua leo Yesu. Maamuzi unayo wewe mwenyewe. Acha kujifanya wewe ni sugu hapa duniani. Shetani hana huruma na maisha yako, hana huruma na hivyo vitu unavyovifanya. Mchague Yesu mwenye upendo, mchague Yesu wa huruma, anayekujua wewe, anayetambua maisha yako, anayejua thamani ya maisha yako. Maana Yesu ndiye anayejua thamani ya maisha yako. Bila Yesu hakuna mwingine. Yesu ndiye ambaye alijitoa msalabani, aliingia gharama, alikubali kuteseka kwa ajili yako, alikubali kuhangaika kwa ajili yako. Yeye ndiye anajua uchungu, anajua maumivu aliyoyapitia msalabani kwa ajili yako, anajua uchungu, anajua yale maumivu aliyoyapitia Bwana Yesu msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tupate wokovu, ili tupate kukombolewa. Leo hii maamuzi unayo mwenyewe. Mungu halazimishi mtu wala haji kukulazimisha kwamba wewe leo hii lazima unifuate, lazima umwamini Mungu. Mungu hayupo hivyo. Mungu anakushauri leo, anakupa ushauri. Chagua uzima ambao ni Yesu Kristo. Chagua uzima wewe uishi, chagua uzima ili uwe hai. Yawezekana umeteseka, umehangaika na nguvu za giza, umeteswa na mapepo, umeteswa na nguvu za kuzimu, umeteswa na wachawi kwenye maisha yako. Ni kwa sababu hujafanya maamuzi ya kumchagua Yesu. Ungemchagua Yesu, usingeteswa na hayo mapepo. Ungemchagua Yesu, usingeteswa na nguvu za giza. Ungemchagua Yesu, usingeteswa na magonjwa ambayo hayaeleweki. Maana kila unapoenda hospitalini Na mwingine unapimwa, hauoni ugonjwa, unaambiwa hauumwi, lakini mwili wako haupo vizuri. Ni kwa sababu hujamchagua Yesu. Ungemchagua Yesu angeondoa hayo mateso. Ungemchagua Yesu angeondoa hizo laana. Ungemchagua Yesu angeondoa hizo nguvu za giza zinazokutesa kwenye maisha yako. Ziko faida za kumchagua Yesu, ziko faida. Ukimchagua Yesu utapata faida, lakini pia ziko hasara za kukataa kumchagua Yesu. Kumbe jambo la kwanza Biblia inasema, kumbe mwanadamu usipomchagua huyu Yesu, unakoelekea ni kwenye laana, unapoelekea ni kwenye mauti, unakoelekea ni kwenye uharibifu. Kumbe yawezekana leo hii uko hapo, kama hujawahi kufanya maamuzi ya kumchagua Yesu Kristo, tambua leo kwamba huko unakoenda, yawezekana isiwe leo, huko unakoenda maana yake ni safari nyingine, ni safari ndefu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu hujamchagua Yesu ambaye ndiyo uzima wako, hujamchagua Yesu ambaye ndiye anakulinda. Maana yake unaenda, hauna dereva wa kukuelekeza njia, hauna mtu wa kukusaidia. Ndio maana unaona mapepo yanakusumbua, unaona magonjwa yanakusumbua, unaona nguvu za giza zinakusumbua, unaona mambo yako hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna mtu anayeharibu maisha. Anajua kabisa kwamba leo mwanadamu, kama hautamwamini Yesu, maisha yako yataishia pabaya. Anajua kama hautamchagua Yesu, maisha yako yataishia pabaya. Pabaya ni wapi? Biblia inasema kama jinsi ambavyo mwanadamu alivyomkosea Mungu tangu mwanzo, vile shetani pia alivyomkosea Mungu, Mungu alitengeneza na kuandaa jehanamu ya moto. Ile jehanamu, mwanadamu kama amemkosea Mungu, kama hajamwamini Yesu, kumbe siku akitokea amekufa, ikitokea ameondoka katika dunia hii, anakwenda jehanamu. Nataka nikwambie, mimi mwenyewe sipendi uende jehanamu, na mimi mwenyewe binafsi sitaki kwenda jehanamu. Nataka nikwambie, mchague Yesu Kristo ili uwe na uzima, uwe na uzima wa kweli. Usiishie kwenye mauti, usiishie kwenye kuharibiwa na nguvu za giza, usiishie kwenye mateso. Yesu yupo, anasamehe dhambi. Ukimwamini anakusamehe bure, anakufutia makosa yako. Nataka nikuombee, nitaendelea siku nyingine. Nataka nikuombee sasa. Kama uko hapo unasema hivi, mimi leo ninaamua kumchagua Yesu kutoka moyoni mwangu, naamua kumchagua Yesu. Nataka nikuombee hapo ulipo. Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa. Pengine umeteseka, umehangaika, huoni msaada. Leo hii msaada wako uko kwa Yesu. Yesu yuko hapo, anatamani akusaidie. Je, uko tayari kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Nataka nikuombee sasa na Mungu atakusaidia. Kama uko tayari, fumba macho yako au nifuatishe maneno haya ninayoenda kuomba sasa. Sema maneno haya kwa kifupi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa wala kujitakasa. Ninatubu dhambi zangu, naomba unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Na kuombea. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu sana, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu unayeokoa, Mungu unayefungua. Asante kwa kumwokoa mtu huyu anayenifuatilia sasa. Haijalishi uko nje ya nchi, wewe Yesu unamuona, unaona maisha yake, unaona shida zake, unaona hitaji alilo nalo. Naomba Yesu umguse mtu huyu, umponye, umsaidie sasa kukulia wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza hazina nafasi kwenye maisha yake. Asante Yesu kwa kuwa umemweka huru mtu huyu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikukaribishe kanisani. Tafuta kanisa wanaomsema Yesu wa kweli, nenda ukasali.
Huko uliko, tafuta kanisa wanaomsema Yesu, nenda ukasali. Pengine ungetamani kusali au kuabudu na sisi, au ungehitaji msaada au ushauri wowote, kuna namba za simu ziko hapo, unaweza kutupigia simu. Na kanisa lipo mkoa wa Tabora, kata ya Mwinyi. Kama unaweza kufika, karibu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tupigie simu kwa namba hiyo, na Mungu akubariki sana. Nikutakie jioni njema. Pengine una ndugu yako ana shida, anaumwa, mlete kanisani aombewe. Karibu sana kwa Mchungaji Steven Francis, na Mungu akubariki, na nikutakie jioni njema kwa jina la Yesu. Amen.